Nashukuru sana bosi.
Amina, hebu acha bwana, usio unaniita bosi. Hebu fanya kitu kimoja, kwani usichague jina lingine basi?
Nakuheshimu sana. Ndio maana nakupa heshima yako kama bosi.
Hilo nalijua, najua kama unaniheshimu sana na nafurahia hilo pia. Lakini kwa nini usiniite tu hata Samir ukiachana na mambo ya ubosi? Jina langu kuna tatizo?
Kama hilo litakuwa sawa kwako, mi sina tatizo.
Okay. Na vipi kama nitapenda uniite jina tofauti na hilo?
Kama litakuwa linaendana na misingi ya kazi, mi sina shida, kwa sababu natamani kazi ibaki kama kazi.
Na vipi kama nitapenda zaidi ya kazi? Okay. Never mind. Naomba leo nikutoe basi chakula cha usiku tukale pamoja.
Hapana bosi, asante. Nitakuwa niko na boyfriend wangu.
Boyfriend eh? Ni mwanaume gani wewe mwenye bahati ya kuwa na mwanamke wa aina yako?
Samahani bosi, hilo liko nje ya misingi ya kazi.
Juzi niliongea na wewe kuhusiana na Samir. Unajua mipango yake?
Sioni hata haja ya kujua mimi.
Ina maana wewe huna mpango, hutaki kabisa kuwa CEO wa Zuberi Company.
Yaani hata kama nikiutaka CEO, lakini sio kupitia wewe.
Na unaogopa nini?
Yaani sijui kwa nini. Tangu ingie kwenye familia yetu, familia every day imekuwa mikosi. I don't know why.
Mikosi inapokuwa pale ukweli unapokaribia.
Mamdogo, vipi? Una shida gani wewe? Yaani kwa nini unaingia ofisini kwa mtu upige hata hodi yani?
Yaani kwamba ningekuta haujavaa nguo au?
Cha kwanza, hii ni ofisi kama ofisi zingine. Naomba hilo liheshimiwe. Na jambo la pili, yes. Vipi kama ungenikuta navaa? Wewe uko tayari kuona utupu wa mtoto wako?
Achana hayo. Lile gari lilokushaje ni la nani?
Ni kwamba unahusika katika utekaji nyara wa kwangu. Mpaka unaniuliza hivyo?
Hello? Nimesikitishwa sana kuona gari lako linahusika katika utekaji wa rafiki yako Zuberi. Si gari yako? Noah.
Mdogo, naomba unisikilize kwa makini sana sana. Sitaki kufuatiliwa na wewe kabisa, na namaanisha kome, sitaki, na namaanisha.
Unaweza ukakaa tukaongea sasa.
Yaani nimegundua siwezi kukaa muda mrefu.
Oh, mama Chale anakunywa gongo. Mama Chale anakunywa gongo. Mama chekele, mama chekele, mama gongo.
Ah, unajua nilipitia gym mara moja sasa baada hapo nikaenda nyumbani nikasema ngoja nije kuona.
Okay.
Vipi lakini?
Ni ndege.
I miss you.
Watu wanakula maisha jamani. Mjomba, watu wanakula maisha. Ah, ha? Ah. Ah. Mungu wangu, hii ndege. Ai. Ai. Mungu wangu.
Brother, samahani, mali za watu hizo utaharibu. Mali za watu please.
Ehe. Ehe. Wewe pesa yangu. Yaani mmefanya kama yenu eh? Yaani wewe na mama yako. Yaani nyinyi mnakula la. Alafu mnataka yani mimi, yani mnataka ili mimi niteseke eh? Nakuuliza.
Shikamoo mjomba.
Shika yako. Kama wewe umeona shikamoo mali, ishike yako. Alafu sitaki shikamoo yako. Salamu yako ingekuwa inaweza kulipa pesa yangu, tena kodi yangu ya mwaka mmoja mzima.
Hebu subiri brother, hebu sema unamdai shilingi ngapi kwanza? Sema unamdai shilingi ngapi?
Namdai 180,000. Usiniangalie we. 180,000 nadai.
Kumbe hiyo tu. Unanitania? Sikia, wala si sabu. Shika hii. Itakusaidia kwenye matumizi yako mengine pia.
Sikiliza, bado nyingine ya usumbufu ya kumfuata mpaka huku. Nimetembea.
Vipi, mbona umeondoka ofisini bila kuniaga? Kwanza niseme pole kwa hili ambalo nililiona kwa mjomba.
Asante, nishazoea.
Halafu vipi, mbona umeondoka ofisini bila kuniaga?
Sasa ningekuaga vipi? Wakati huo ulikuwa busy sio na mwanamke wako huko.
Mwanamke wangu yupi tena na ni wapi umemwona? Yaani umeniona naye wapi?
Nimekuona naye ofisini mrefu mrefu hivi.
Nina, yule ni mke wa baba yangu, yani ni mke wa tatu wa baba.
Mbona ni kijana sana? Ina maana bosi ana wake watatu?
Ndiyo, yani mamangu mimi ni mke wa kwanza. Halafu kuna mdogo wangu mwingine mamake ni mke wa pili, utakuja kumuona pia. Yule uliyomuona leo ni mke wa tatu, ila kwa bahati hawajapata bado mtoto. Sawa.
Kumbe.
Kwa hiyo unataka kuniambia ulininunia?
Ndio.
Next time wewe unauliza vitu, usije ukafa kwa pressure kabisa bure kwa vitu ambavyo havina hata ukweli.
Idris, vipi?
Mina, leo nimekuona na Samir lunch.
Kwani kuna shida? Kuna kitu alikuwa kinielekeza, alafu isitoshe watu wote walikuwa lunch muda huo.
Najua, lakini ulikuwa unacheka sana wewe. Sana ulikuwa unacheka. Unafurahi?
Umesahau kwamba mdogo wako ni comedian, right?
Nalijua hilo, lakini jicho lake alikuwa anakutazama jicho la tofauti kabisa. Sio hivyo jamani.
Hata mimi nimeliona hilo, lakini nikaona nipotezee tu, isije nafikiria vibaya bure.
Mimi sitaki nikuona naye tena. Na sitaki kabisa uwe karibu naye, sitaki, tafadhali. Isijirudie tena. Okay? Umenielewa?
Sawa.
Nini?
Ndio maana nimekataa kwenda naye dina leo.
Dina tena? How?
Ndio, aliniomba tuende dina.
Naomba kitu kimoja, ifanye hivi. Wewe baki hapa nyumbani. Mimi naye tutaongea kesho. Sawa?